Hebu chukua peni, ishike, halafu fanya vile kama unataka kuandika. Kisha angalia jinsi unavyoishika hiyo peni yako, yani mkao wa vidole vyako. Halafu mimi nitakwambia huo mtindo wako wa kushika peni unamaanisha nini kuhusiana na tabia zako. Kama wewe utajikuta ukishika peni, peni inakuwa kati ya kidole gumba, kidole cha shahada pamoja na kidole cha kati, kama mnavyoona hapo kwenye picha. Basi wewe inasemekana kwamba ni mtu mchambuzi na unapenda kuchunguza mambo pamoja na kufanya majaribio. Huwa unapenda sana kuchunguza kitu kwa undani na hupendi kufanya makosa mara kwa mara. Pia wewe ni mtu unayejituma sana, lakini kuna siku unapenda kupumzisha moyo, yani kujipa raha. Hawa ndio wale watu ambao wanafanya kazi alafu zile siku za weekend anaenda kutafuta sehemu anatulia, ana relax, anakula kitu kizuri anachokipenda, atakunywa, ataburudika na starehe mbalimbali ili mradi tu mwili wake urelax. Tukija katika jamii, wewe ni mtu ambaye kidogo una utata, yani ni mtu ambaye hutabiriki. Kuna siku watu wanaweza kukuona kama wewe ni mtu mkorofi fulani hivi, au unaweza ukawa ni mtu ambaye unakutwa kwenye baadhi ya makosa katika jamii. Lakini siku nyingine unakuwa tofauti kabisa, unakuwa ni mtu mwema, ni mtu ambaye hupendi shari na watu. Kwa hiyo watu wanakuwa wanashindwa kuweke kwenye kundi gani, kwamba kuna siku unakuwa mwema, kuna siku unakuwa mkorofi. Kwa hiyo watu wanaweza kusema kwamba wewe ni mtu ambaye unaonyesha aina mbili za haiba, yani una sura mbili, na kitu hicho kinakufanya wewe uonekane ni mtu wa ajabu na wa kipekee. Inasemekana kwamba watu wanaoshikilia peni kwa staili hii ni wengi zaidi. Sasa ningependa tulithibitishe hili kwa kucomment hapo chini. Achia comment yako hapo chini tuweze kuthibitisha wingi wenu. Na ikiwa peni yako huwa inakuwa kati ya kidole cha shahada na cha kati kama mnavyoona hapo, basi wewe ni mtu ambaye unapenda kuishi katika uhalisia, hupendi kabisa maisha ya kuigiza. Unafurahia maisha ya kijamii, yani ya kujichanganya na watu, hupendi kubeba mizigo, na pia unaamini katika kusamehe, kusahau na kusonga mbele. Hawa ni wale watu ambao kamwe huwezi kuwakuta wamebebelea vinyongo mioyoni mwao. Mara nyingi wanakuwa na mioyo meupe, mioyo ambayo inapenda kuachilia. Kwa ufupi, hawa ni aina ya watu ambao wanajua kwamba maisha ni ya thamani sana, kwa hiyo kununanuna sio dili. Badala yake huwa wanatizama wema kila mara na kuishi maisha kwa ukamilifu. Yes, hawa watu nimewakubali sana, wapo vizuri sana. Hebu jitokezeni kwenye comment kwanza niwape hongera zenu. Kundi lingine ni la wale ambao wanashika peni kwa staili ya kuifunika. Yaani inakuwa inashikiliwa na kidole gumba alafu kwa juu inafunikwa na kidole cha shahada pamoja na kidole cha kati au zaidi, kama ambavyo mnaona hapo kwenye picha. Sasa kama wewe unashikilia kalamu yako kwa staili hii, hii ina maana kwamba wewe ni mtu ambaye una tamaa. Unapenda kuota na kufikiria mambo makubwa na huwa huweki ukomo wa mawazo yako. Yaani wewe muda wote huwa unafikiria makubwa, una think big. Mara nyingi huwa unapenda kuwa karibu na watu wanaokufanya ujisikie salama pamoja na furaha. Na pia wewe ni mtu ambaye unafikiria sana na kufikia hitimisho ambalo linaweza kukufanya uwe na wasiwasi. Yaani unaweza ukafikiria sana mpaka wewe mwenyewe unaanza kuogopa sasa. Pia wewe ni mtu ambaye unapenda kuwa na marafiki wazuri na wachache katika maisha yako ambao watakuweka katika misingi ya utulivu. Wewe pia ni mtu msiri na ni rahisi kuumizwa kwa sababu huwa unachukua mambo mengi moyoni. Yaani vitu vingi sana unaviweka moyoni. Kwa hiyo ni rahisi sana kujeruhika kihisia. Sasa sifa hii ya kujeruhika kirahisi inaweza kukusababishia ujihisi kama unakosa usalama, na hivyo unakuwa na uhitaji wa kuwa karibu na watu ambao watatunza hisia zako. Lakini pia watu wanaokujua wanajua kuwa una moyo laini na wa kipekee, na huwa upo tayari kusaidia wakati wowote pale mtu anapokuhitaji. Kwa ufupi, hawa ndio wale watu ambao huwa tunasema wanaonewa. Kwa mfano kama ni darasani, unakuta kuna wale watu ambao wanaonewa mara kwa mara, yani kitu kidogo tu tayari kashalizwa, amefanyiwa hivi. Sasa mara nyingi huwa wanakuwa ni hawa watu kwa sababu wana mioyo miepesi sana, yani Ni rahisi sana kujeruhika kihisia, na ndio maana hata wenyewe wanajijua kwamba wapo hivyo. Huwa wanakuwa makini sana katika kuchagua marafiki, na ukimkuta yupo na marafiki zake basi ni hao hao. Kama ni wawili basi ni hao hao, kila anapoenda lazima awe na marafiki hao tu, kwa sababu anajua nikichagua marafiki wengine wanaweza wakaniumiza au wanaweza wasiwe wazuri kwangu. Kwa hiyo unakuta wanakuwa very selective. Akiwa na rafiki mmoja ni huyo huyo, atagandana naye kila sehemu, kwa sababu anajua huyu ndiye rafiki ninayemjua na ambaye anamwamini. Kundi jingine ni wale ambao peni inakuwa kati ya kidole gumba na cha shahada kama inavyoonekana hapo kwenye picha. Sasa kama wewe unashika peni hivi, basi wewe ni mtu ambaye una hamu ya kujua na unataka kujifunza juu ya watu pamoja na hali zao. Yaani ni mtu ambaye unapenda kudadisi dadisi watu. Kwa mfano, kama ukimkuta mtu ana huzuni, utapenda kujua kwa nini ana huzuni, kitu gani kimemkuta. Au kama ukimkuta mtu ana furaha, utapenda akushirikishe siri ya furaha yake hasa ni nini. Ikiwezekana mfurahie wote kwa pamoja. Wewe ni mtu ambaye unapenda kujichanganya na watu na pia unapenda kushirikiana na watu katika jambo lolote lile. Pia wewe ni mtu ambaye unapenda maisha ya burudani. Yaani hupendi kabisa kujipa stress. Unauishi ule msemo unaosema jipe raha. Wewe ni mtu ambaye muda wote una njaa ya maarifa. Unataka kujifunza kuhusu mambo mapya pamoja na maeneo mapya. Yaani kila siku unataka uingize kitu kipya kichwani mwako. Ukiwa safarini au ukiwa umetoka out na mtu, watu wanaweza kukutafsiri wewe ni mtu msumbufu kutokana na maswali yako ya hapa na pale ambayo utakuwa unayauliza. Kila kitu utakachokiona utataka ujue kilikuwaje na kwa nini kipo hivi. Yote hiyo ni katika kujifunza na kutaka kuingiza maarifa mapya kichwani mwako. Lakini kuna kitu ambacho wewe huwa unapingana nacho sana, na swala hilo ni kueleza hisia kwa watu. Huwa hupendi kabisa kueleza hisia zako kwa watu. Yaani wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanaamini katika kuteseka kimya kimya. Yaani una maumivu, unamezea kimya kimya. Humwambii mtu pale unapoumizwa au unapokuwa na shida yoyote ile ya kihisia. Na unafanya hivyo kwa sababu hupendi watu wajihusishe na huzuni zako. Unapenda watu wakufurahie katika ule utu wako wa furaha, ukiwa katika hali ya uchangamfu pamoja na amani. Kwa hiyo masuala ya huzuni, sijui umeumizwa, umefanya nini, huwa hupendi kabisa kuwashirikisha watu. Unadili navyo wewe mwenyewe. Hawa ndio wale watu ambao kwa nje wanaonekana wana furaha sana, wanacheka na kila mtu, lakini ukija kugundua undani wao, unakuta wamebebelea mambo mazito na magumu sana. Sasa naomba niwashauri wale watu ambao wana tabia hii. Hii tabia inaweza kuja kuwa na madhara makubwa sana kwako, kimwili pamoja na kiakili. Jaribu kutafuta mtu ambaye unamwamini, kisha mwambie matatizo yako yote yanayokusibu. Hii itakusaidia sana. Ingawa pia si kila mtu unapaswa kumwambia mambo yako ya ndani. Hakikisha ni mtu ambaye unamwamini na atakutunzia siri zako. Hakikisha umelike video hii na usisahau kusubscribe channel